Kimsingi kujichukia ni hali ya kujikinai, hali ya kujikinai, hali ya kujihukumu, hali ya kujinunia mwenyewe, hali ya kujikosesha upendo wako binafsi. Yaani ile hali ambayo inatokea kwa mtu kwa namna ambayo yeye mwenyewe anageuka na kuwa adui wa kujiona ni mbaya, wa kujiona hana thamani katika maisha yake. Pia ninaweza nikasema ni sahihi kusema kuwa kujichukia ni ile hali ya kutokana na vikwazo au hisia ambayo mtu anajijengea mwenyewe. Hisia ya kujijengea kwamba mimi sifai, hisia au unaweka kikwazo mwenyewe kwamba mimi sio mzuri, au mimi siwezi kuwa na thamani kwa yule mtu, au mimi nimepoteza thamani yangu kwa sababu ya 1 2 3, au mimi sina furaha kwa sababu hii na hii. Mtu anajiwekea vikwazo mwenyewe katika maisha. Kwa hiyo unaweza ukakuta una sura nzuri tu, lakini kwa sababu kuna mtu alikutukana akakwambia sura yako kama papai, basi ghafla hilo jambo linakaa kwenye moyo wako na unaanza kujiona kila wakati ukijiangalia, mimi papai. Unajiangalia, unachana nywele, ukitembea njiani watu wamecheka, unasema mimi papai. Kwa nini? Kwa sababu ni hali ambayo we mwenyewe umejijengea kutokana na jambo fulani ambalo liliwahi kutokea kwenye maisha yako. Na pengine ni ile tu kwamba umejiangalia mwenyewe kwenye kioo ukaanza kujikosoa. Soma kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 5:29. Waefeso 5:29. Biblia inasema hivi: maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Huu mstari unataka kutuonyesha, Paulo anataka kusema kwamba kujichukia ni ile hali ya kujiondolea, au ni ile hali inayomtokea mtu kuacha kuulisha na kuhudumia mwili wake. Yaani anaacha kujilisha na anaacha pia kutunza mwili wake mwenyewe, kujitunza. Paulo anasema mtu mwenye akili ya kawaida anasema lazima atautunza na lazima ataweza kuulisha mwili wake. Ndio maana wako watu ambao wanapopita kwenye wakati mgumu wa kujichukia wenyewe, hata chakula hataki kula. Mtalazimisha. Kuna watu wanaugua vidonda vya tumbo, sio kwa sababu kweli ni matatizo ya kawaida, lakini kwa sababu walijichukia na akafika mahala hadi kuulisha mwili wake hataki. Anasema ni heri nife. Sasa kwa lugha nyingine ni kwamba kujichukia ni kutokujihurumia. Anaacha kujihurumia. Sasa natamani sana uone hapa ni vitu gani unatakiwa kuvifanya unapokutana na wakati kama huo. Pengine katikati yetu wako watu wa namna hiyo ambao wamefika mahala anasema bora liende. Jambo la kwanza, angusha mawazo mabaya yanayokuonesha kuwa haufai. Angusha au yabomoe. Maana yake ni maamuzi unayotakiwa wewe kuyaanza, si maamuzi ambayo yanahitajika yawe kwa jirani. Ni wewe unasema a, ninakataa. Anza kutengeneza hoja kwenye akili yako kwamba mimi lazima haya mawazo naye yasikia kichwani mwangu ya kwamba sifai, lazima niyaangushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini mtu ukiamua kufanya kitu, hakika hicho kitu kinaweza kikafanyika. Ngoja tusome kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili mlango ule wa 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Wakorintho wa pili 10:3 hadi 5. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha. Sasa kuangusha ngome, anasema ngome gani? Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe anachotaka kutuonyesha hapa, jambo la kwanza, kuna vita ambayo ipo rohoni, lakini silaha zake zinashambulia mwilini. Kumbuka hicho kitu. Vita iko rohoni, silaha zake zinafyatua kuja mwilini. Ndiyo maana anasema hatutakiwi kufanya vita kwa jinsi ya mwili, hata kama tuko mwilini, lakini hatutakiwi kui-apply, hatutakiwi kuiataki hiyo vita kwa namna ya kimwili. Anachotaka kusema, kwa sababu hiyo vita inatumia mazingira ya kiroho na sio ya kimwili, au inatumia mazingira yasiyoonekana na sio yanayoonekana.
Kwa hiyo namna ya kuiataki hiyo vita lazima, lakini tuione hiyo vita ni ipi. Jambo la pili anasema silaha dhidi ya hiyo vita lazima ziwe na uwezo katika Mungu. Sasa anataka kuonyesha kwamba hauwezi ukaishinda hiyo vita, lazima Mungu ameshiriki kwenye hiyo vita, ameweka nguvu kwenye hiyo silaha utakayoitumia. Sijasema ni silaha gani, lakini anazungumza kwamba lazima silaha iwe na nguvu za kimungu ili kuweza kuangusha ngome. Ngome alizozizungumza hapa Paulo, ya kwanza anasema mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Ngome ya pili anasema kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Na msisitizo zaidi pale kwenye mstari wa mwisho anasema na kuziteka nyara kila fikra. Maana yake bado anazungumza mawazo yetu ndio vita yetu. Unachokiwaza kwenye fikra yako kinaweza kikageuka kikawa ni vita kwako. Na ndio maana anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa makusudi mengine anataka kutuambia Paulo kwamba vita tulionayo ni mawazo yetu. Jambo lingine anatufundisha wajibu wa mtu ni wajibu wa kila mmoja wetu kuziteka nyara fikra zote mbaya ili zipate kumtii Mungu. Maana yake fikra mbaya inapokuja usikubali tu. Anaposema kuziteka nyara, maana yake lazima ziwe under our control. Usiache tu. Kwa lugha nyingine ni kwamba hata ujue kwa nini hilo wazo linanijia sahihi, linapokuja lazima lijue huyu mtu huwa haruhusu mawazo ya namna hii. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu? Hii ina maana kwamba sio sahihi kuacha fikra mbaya za kujichukia ziendelee ndani ya moyo wako, na si sahihi kuacha fikra za kujiona ufai kuziacha zikae ndani yako. Lazima ziangushwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo mabaya yanapokuja kwenye maisha yetu tuyaone kama vile adui anapokuja kubomoa nyumba yako, kwa sababu anasema ni ngome, maana yake ni yana nguvu. Kama kitu kimeitwa ni ngome za mawazo mabaya, maana yake si jambo rahisi, lazima uende na silaha kulivunja. Tunaenda sawa, watumishi wa Mungu? Ndio maana hivyo vitu, ndio maana hayo mawazo mabaya ya kujikasirikia yanapozidi ndani yako, unaweza ukajikuta unaanza kuwa unajisikia sio wewe tena. Unaanza kujiona kama ni mtu wa tatu vile. Unaanza kuona kama vile unatembea duniani lakini watu wengine wanaenjoy maisha, wewe hauenjoy. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mawazo yana uwezo wa kucontrol maisha yako. Hasa Paulo anasema hayo mawazo lazima tuyaangushe. Amen.